Tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana tuzo kwa ajili ya ufanyakazi bora ambao umetukuka kwa baadhi ya askari wetu wa jeshi la polisi. Mimi kwa kweli nikupongeze sana Kamanda Kuzaga na timu yako, hongereni sana. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wadau ambao wanajitoa kwa ajili ya kulisapoti jeshi la polisi. Wadau ambao wanajitoa kwa hali na mali, na leo hii tumetambua mchango wao hapa leo kwa kuwapa vyeti. Mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana wadau wetu, nimewaona hapa, na niwaombe muendelee kufanya hivyo, kulisapoti jeshi la polisi ili tuweze kutenda kazi zetu vizuri. Kwa kweli nawashukuru wadau wote mlioko hapa, na hongereni sana na asanteni sana. Lakini niseme tu kwamba tutaendelea kutambua mchango wenu. Sisi serikali tunayafanya mengi, lakini tukishirikiana na wadau wa maendeleo na wadau werevu kama nyinyi, maana yake ni kwamba tunakwenda kujenga jeshi la polisi imara zaidi kwa kushirikiana huko ambako tunafanya. Lakini swala lingine ni swala la kuwapongeza wale askari ambao leo hii wamepata zawadi hapa ya vyeti. Mimi nimefarijika sana kuona askari ambao wamepata tuzo au zawadi, maanake wanatambua wao ni watumishi wa umma. Sio kwamba wao peke yao ndo wanaweza, bali nafahamu mmeshirikiana nao na ndio maana wamefanikiwa. Hatuwezi tukapewa zawadi wote, lakini naamini wanaita kwamba kupeana kwa zamu, leo atapewa huyu, kesho atapewa mtu mwingine, ili mradi uadilifu wako uendelee kushamiri. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale ambao wamepata zawadi ya vyeti, nimefarijika sana. Na ukiwaangalia ni kweli wanaonekana kabisa wanafanya kazi kizalendo. Kwa hiyo muendelee kuwa wazalendo, endeleeni kulisaidia taifa. Taifa hili linahitaji watu waadilifu, wachapakazi, watu ambao wanaojitoa na kujituma kwa ajili ya taifa lao. Naamini ninyi ambao mmepata zawadi hapa na tuzo mbalimbali ni miongoni mwa wale wazuri ambao wanafanya kazi zao vizuri. Kwa kweli niwapongeze sana na hongereni sana. Lakini jambo lingine niwasisitize wale ambao wanakiuka taratibu. Ndugu zangu, unapokuwa mtumishi wa umma tayari wewe ni mtu ambaye tayari unafuatiliwa. Sisi tunajisikia uchungu sana na maumivu sana pale tunapoona askari wa jeshi la polisi au majeshi mengine ana misbehave, anakamatwa askari anakwenda kuomba pesa kwa wadau mbalimbali, na ukiangalia askari wengine ni wabichi, yani amekuja juzi, leo hii ndo wa kwanza anaenda kwa watu, nipeni milioni 8, nipeni milioni 3, nipeni milioni 2. Ni aibu kubwa kwa jeshi la polisi. Sio wote ambao wanafanya hivyo, wachache ambao wanalipaka matope jeshi la polisi, na ndio maana huwa tunachukua hatua kali dhidi ya watu kama hao. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tutumie nafasi zetu za usalama barabarani, watu wa Field Force, jeshi la polisi kwa ujumla wake, watu wanaoendesha mashtaka kule wanaitwa ma-PP, lakini pia kwenye CID zote tuandae mashtaka, tuandae upelelezi uliokamilika ambao usiotiliwa mashaka ili tukashinde hizo kesi. Natoa pongezi za dhati sana kwa wale ambao wameendesha kesi vizuri na tumeshinda nyingi, hasa za unyanyasaji wa kijinsia. Nimeona afande wangu pale kafanya vizuri sana. Kwa kweli hongereni kwa wale ambao wamefanya vizuri. Lakini jambo la mwisho, niendelee kuwapongeza jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Kwa kweli uhalifu umepungua sana. Mwanzo ilikuwa kidogo tatizo limetokea. Sasa hivi changamoto ipo kwa sisi wenyewe wananchi kujinyonga. Kama leo Tukuyu amejinyonga mtu na shuka, amefunga kwenye nani, kwenye kenchi kajinyonga. Sasa ile ni juu yake yeye mwenyewe, sio sisi. Sisi kazi yetu kumlinda, lakini huwezi kumlinda mtu yuko chumbani. Sana sana tutaenda kutoa elimu kwa wananchi ili waweze wasichukue sheria ya kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli mimi niwapongeze sana jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya, na na imani kwamba wachache ambao wanaharibu Image ya jeshi la polisi wanajulikana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushughulika nao taratibu taratibu mpaka waishe kabisa, na ikiwezekana kutokomeza kabisa hii tabia ambayo haifai. Ndugu zangu, tuendelee kushirikiana.
Kulishe kwamba jumla ya maafisa na wakaguzi wa vyombo mbalimbali jumla walikuwa 43 ambao wameweza kupata sifa na zawadi, lakini mtumishi raia mmoja na wadau werevu wa jeshi la polisi jumla 14. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja kwamba tumepata zawadi hizi na tuzo, ni kuombe sasa Mheshimiwa uweze kusema machache kwetu sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuhusu utendaji wetu wa kazi, lakini pia uweze kuwashukuru wadau werevu ambao wanatusaidia sisi jeshi la polisi.